Eneo langu nilikuwa nachimba eneo la mlima wa Mwembeni, sehemu moja inaitwa Mtela. Nikiwa nachimba huko kwa muda mrefu na miaka mingi, nikiwa na mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Sadamu. Hayo maeneo ambayo tulikuwa tukichimba muda mrefu, nilifanya uzalishaji hapo katika hilo eneo na kuweza kuliendeleza hilo eneo, na niliweza kuwa naomba leseni kwenye hilo eneo kupitia mtangulizi wangu, na baadaye nikawa ninaendelea kulikumbusha na kuweza kuendelea kukumbusha hizo leseni ziweze kutoka kwenye hilo eneo la maliasili. Lakini mwaka 2018 walikuja watu wa TFS kuja kutuondoa kwenye ile eneo la uchimbaji. Mimi nilifuata utaratibu kwenda kuomba ofisi ya TFS kwamba ni utaratibu gani ambao naweza nikaufuata ili niweze kuchimba nikiwa niko salama, kwa sababu nilikuwa sijui labda utaratibu upi unaotumika. Kumbe utaratibu wa kwanza ulikuwa kupata leseni, lakini nilipokwenda kuomba, bwana, naomba nipangie utaratibu, ninawezaje kukaa hapa ili niweze kuchimba katika eneo hili nikiwa niko salama, wakaniambia, bwana, wewe utakuwa unalipa shilingi milioni 1. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kuchukua milioni 1. Lakini ilipofika 2020, 2021 wakaja wakadai kwamba nianze kuwapa shilingi milioni 3. Hiyo shilingi milioni 3 mimi sikuweza kuilipa kwa sababu nilikuwa sina uwezo na kulingana na kazi ambayo naifanya pale ilivyo ngumu. Kwa hiyo ninachokiomba kwenye lile eneo langu mimi, baada ya kunisimamisha wale watu wa TFS, wao wakaniondoa mimi pale na mawe yangu yakiwa pale kama tani 300 na kitu, na mawe yale sikuyachukua na vitu vyangu vilikuwa viko pale, nikaondolewa na maeneo yale ya kwangu wakaingiza watu wengine kuchimba pale. Nilienda kuomba msaada kwa mkuu wa wilaya, kipindi hicho alikuwa ni Mheshimiwa Simalenga. Hatua aliyochukua, akamwita mtu wa TFS manager, akaja ofisini, akanikutanisha naye pale, akanisikiliza, akaniambia unatakaje? Nikamwambia naomba mimi nitoe mawe yangu ili wakati naendelea kufuata utaratibu wa kupata leseni niweze kuwa natoa hayo mawe yangu. Lakini akanipa miezi 3 nifanye kazi ya kutoa yale mawe kwa sababu yalikuwa ni mengi. Baada ya hapo sikuweza kuyatoa yale mawe. Ndani ya siku 3 baadaye akaenda kufunga kambi yangu. Kufunga kambi na kuondoa na kuchoma kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Mawe yale wakayazuia, sikuondoa. Nikawa nakwenda kuomba msaada kwa mkuu wa wilaya kama ambavyo nilikutanisha na meneja. Ninaomba nikatoe basi yale mawe wakati utaratibu mimi naendelea nao, kwa sababu ni maeneo ambayo ndio tunategemea. Sikuweza kufanikiwa kwa hilo. Baada ya hapo, kwenye hilo eneo ambalo tumeomba leseni na nikiwa nategemea kwamba nitapata hizo leseni, na kuja kuona watu wengine wanachimba na leseni maeneo ndio omba mimi, ndio watu wengine wamekwenda kuweka maombi pale kwenye eneo la kwangu. Mimi nikiwa nachimba na mzee wangu na mama yangu yule pale ambaye sasa hivi mume wake alikwisha fariki. Mama, naomba usimame. Kufuatia hilo swala, Mheshimiwa Simalenga aliondoka, akahama, akaacha hilo swala likiwa halijamalizika. RMO anajua hilo swala hilo. Baadaye nikaenda kwa mkuu wa wilaya ambaye ni Mheshimiwa Itunda, alinisaidia kwenda kufunga lile eneo, kuwafungia wale ambao wanachimba kwenye mashimo yangu ili utaratibu wa kimadini ufuatwe, kwa sababu kulikuwa kuna suluhu inatakiwa ipatikane. Wakiwa pamefungwa pale, mimi nikiwa bado nasubiri suluhu ipatikane ili niweze kurudishiwa eneo langu na niendelee kuchimba. Watu wanarudi kuchimba kwenye yale mashimo ya kwangu mimi nilimo, ambao mimi ndo nimetengeneza yale mashimo na miaka yote nilikuwa nafanya hapo kazi. Nilikuwa nazungumzia hili swala kwa sababu nina kila kitu ambacho kinaonyesha kwamba mimi ile ni eneo la kwangu, na maombi ya miaka mingi kuanzia 2013, 2015, 2020 yapo. Na pingamizi la maombi hayo ambayo yalifuata kwenye hiyo pia ambao walichukua kwa ghafla wakatoboa leseni pale.
Nina barua zote zipo na viambata vyote vya mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji.
Sawa, nimekusikia.
Mimi na kamati yangu ya usalama tulienda kwenye lile eneo kwanza kujiridhisha. Baada ya kufika kweli tulikuta watu vijana, huwa wachimbaji wanakuwa na vijana wao wanakuwa nje ya lile eneo, na lengo letu, kwa sababu hata ndugu Chilanga pale alipokuwa anachimba kimakosa. Kwanza hakuwa na leseni yeye Chilanga, lakini pili ni ndani ya hifadhi. Kwa sababu unapopata leseni kuna utaratibu unatakiwa ufuate wa watu wa TFS, yote hakuwa nayo. Lakini hata wale ambao walivamia lile eneo hawakuwa na leseni, lakini pia hawakufuata utaratibu wa TFS kwa sababu hawana leseni. Ili ufuate utaratibu wa TFS lazima uwe na leseni. Lakini kupitia wenzangu wa madini RMO, lile eneo lilikuwa limeshikiliwa na mtu wa utafiti, alikuwa anaendelea kufanya utafiti wa madini. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mchakato wa kuomba leseni upo maeneo mawili au sehemu mbili, hapo kwenye ofisi zetu, lakini pia wizarani. Hao ndugu zetu wakaenda wizarani wakatengeneza mazingira ya kuliombea lile eneo leseni, lakini ndugu Chilanga alihangaika naye kama alivyosema kwamba alianza mchakato wa kuuliza, jamani, nifanye nini ili niweze kumiliki hili eneo kwa nia njema. Lakini akanieleza pia na mambo aliyopitia kupitia watu wangu wa TFS. Baada ya kuyachakata yale mambo, nikaona hili jambo lina jinai ndani yake. Moja, anakiri kuwapa watu wangu watumishi wa TFS pesa, hiyo ni rushwa. Pili, anasema watu wangu walipokea fedha kutoka kwa Chilanga, maanake na watu wangu nao, yeye amepokea rushwa kwa maelezo aliyoyatoa
Lakini rushwa hiyo yeye ndo kairipoti.
yeye, ndio kairipoti. Ndio
Kwa hiyo sio kwamba mmeibaini, aliyoiripoti hana hatia, mwenye hatia ni aliyoipokea, si ndio?
ni yeye, ndio ndio
Kwa sababu lazima tutende haki, si ndio Mheshimiwa DC?
ndio ndio.
Kwamba rushwa tunasema yule anayekuja kuripoti kwamba bwana huyu alinidai rushwa nimempa shilingi kadhaa, yule pale ni raia, ni mtu mwema, au kamanda unasemaje? Labda nyinyi mkibaini kwamba wote walipeana rushwa bila wao kukiri, nadhani hapo ni shida nyingine. Lakini mimi umeniomba rushwa, nimekupa na nimeripoti kwamba huyu bwana amechukua hela yangu. Sasa huyu naye huyu si ndio shahidi?
Na mimi niliona ni utaratibu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Inategemea ni wakati gani ameripoti, kwa sababu mtu mwingine anatoa rushwa halafu anakaa kimya mpaka mambo yake akienda tofauti ndo anaenda kutoa taarifa. Kama mambo yangekuwa yameenda sawa, ina maana asingetoa taarifa. Sasa hiyo na yenyewe pia ina namna yake. Kama angetoa immediately taarifa, ina maana ametoa tu kwa sababu analazimisha apate huduma, lakini haikuwa nia yake. Isipokuwa kama umetoa rushwa, umetoa mpaka sasa mambo yamekuendea tofauti, ndio unakuja kutoa taarifa, na yenyewe pia ina namna yake.
Nataka nijifunze. Huyu bwana anasema yeye aliambiwa utaratibu atoe milioni 1, si ndio? Hiyo inaitwaje? Kwamba kila mwezi utaratibu utoe milioni 1.
Kama yeye tukibaini kwamba yeye aliamini kwamba huo ndio utaratibu, hiyo haiwezi kuwa rushwa.
Hatua ya kwanza niliyochukua, tunavyo vyombo vya kuchunguza na kubaini kwamba hapa kuna rushwa au hakuna rushwa. Mimi nilimwagiza mkuu wa TAKUKURU wilaya alichunguze jambo hili kwa Chilanga, lakini pia na kwa wale ambao watumishi ambao imesemekana kwamba walipokea rushwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuhusu swala la lile eneo. Yeye kama mwananchi mchimbaji mdogo alikuwa anahangaika kulipata lile eneo kulingana pia na mazingira yetu yalivyo ya wachimbaji kwa muda mrefu. Nilichokifanya mimi, nilimwagiza RMO kwamba kwa sababu hili eneo lina mgogoro na kwa sababu tayari kuna watu ambao wameenda kule kulomba kuomba leseni, na kwa sababu bado mtu Wa rushwa
Hapo leseni inasoma jina gani kwanza nijue?
bado hatujatoa leseni kwenye ile eneo.
Halijatolewa leseni.
Bado
Lakini kuna mtu kashaingiza maombi.
kuomba. Kwa hiyo nimezungumza na RMO kwamba hilo eneo kwa sasa tuwasiliane na mamlaka ya leseni, tulihodi kwanza, wakati mambo ya msingi ambayo tumeyapokea kutoka kwa ndugu yangu Chilanga yanashughulikiwa na vyombo vyetu vya usalama. Pale tutakapopata taarifa kamili kutoka kwenye vyanzo vyetu hivi vya usalama, sasa tutawasiliana na mamlaka ya leseni ili tuone namna ya kulitatua hilo tatizo. Naomba kuwasilisha.
Sasa kabla hujatoka hapo, kuna mambo mawili. Kwanza kuna hii jinai ya rushwa, hiyo nakubaliana na wewe, hongera, umefanya safi sana.
Ndiyo.
Lakini kuna swala la uhalali. Kuna mtu kaenda juu, lakini kuna mtu aliweka maombi huku. Aliyetangulia ni nani? RMO tangulia kuomba kati ya hao wawili, aliyowekewa maombi yake na huyu bwana anayelalamika.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kumbukumbu tulizonazo, aliyetangulia kuomba ni yule ambaye maombi yake yamo kwenye mfumo.
Ndio aliomba hapa. Ndio alitangulia kuomba hapa.
Ndiye alitangulia kuomba, sababu ni maombi ambayo ni ya muda mrefu na nimeyakuta.
Hapa. Ni ya mwaka gani hayo maombi?
Yale maombi ni ya mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Wewe uliomba mwaka gani? Mpatie huyu aone. Na risiti za wizara zipo. Pokea hapo. Sasa unaangalia hiyo, hebu soma. Huyu ameomba mwaka gani?
Huyu Matias Kimangu risiti yake ni ya tarehe 25 mwezi wa 3 2013.
Kati ya huyu na huyu wa mwaka jana nani aliwahi?
Kwa risiti hii, maanake hii risiti imetangulia.
Imetangulia. Kesi imeisha. Wewe ambatana na huyu mkuu wa wilaya simamia. Si ndio jamani? Hilo si limeisha? Mpatieni maiki huyu bwana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.